Kwanza nimshukuru Mungu tumekutana katika siku nyingine ili tuweze kuzungumza na kuangazia harakati za kisiasa zinazoendelea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kabla sijafika huko, nataka niweke utangulizi kidogo. Chama cha siasa kinaanzishwa ima kinaasisiwa na kinatafuta usajili, hatimaye kinasajiliwa. Malengo yake makubwa huwa ni kuongoza, kwa kifupi kushika dola, ndio malengo yake makubwa. Sasa na ili ushike dola ni lazima upite kwenye maeneo yanayokufanya ufike huko. Kwanza ukiandae chama kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka taifa, lakini pia ushiriki chaguzi na ushinde kwa ngazi zote ili upate mtaji. Sasa uchaguzi huu kama tulipoeleza kwenye press yetu tarehe 4 ulikuwa na changamoto nyingi ambazo hatuna sababu ya kuzirudia. Kama mtakumbuka tulipozungumza tarehe 4, tarehe 5 ama 6, waziri mwenye dhamana alitoa agizo wagombea wote ambao wameinguliwa na wanadhani wako sahihi wakate rufaa. Wagombea wameandika rufaa na sisi viongozi tumesimamia rufaa, tumewaagiza viongozi wetu wa ngazi zote huko wawasimamie wagombea waandike rufaa vizuri kwa hoja nzito na nzuri. Wamepeleka. Baada ya kupeleka, matarajio yetu makubwa, tulidhani kuna ngazi fulani bila shaka inaweza ikaharibu. Sasa leo tunamlilia ama tunamtaka waziri mwenye dhamana. Waziri mwenye dhamana, ikiwa watendaji wameshindwa kusimamia vizuri, aone utaratibu gani ataufanya ili zile rufaa zikasikilizwe na haki itendeke kwa wagombea. Sisi tunaamini tumekuwa tukishiriki hizi chaguzi kwa miaka mbalimbali, hatujawahi kuwa na mapungufu kama haya. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wagombea wetu walijaza vizuri na fomu zile wakaziwasilisha kwa wakati na rufaa wameandika vizuri. Kwa hiyo tunatarajia watarudishwa kwenye mchakato ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba. Ingawa katika mchakato huu wengine tunalalamika, wengine wanafurahi. Kwa mfano rafiki yangu hapa, katibu mkuu wa chama cha AFP, yeye ana furaha kidogo, anamgombea ambaye amepita bila kupingwa kule Morogoro, baada ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wawili kushindwa kurejesha fomu. Kwa hiyo tayari wenzetu wana kiti kimoja wamepata. Sasa leo tunataka tuzungumze jambo moja, na waandishi mtuelewe vizuri sana. Sisi vyama vyetu wamekuwa wakiviita vyama vidogo, wamekuwa wakiviita vyama ambavyo havina nguvu, vyama vya mfukoni. Sasa ili tutokane na vyama vidogo, ili tutokane na vyama vya mfukoni, ili tutokane na vyama visivyokuwa na nguvu, njia sahihi ya kufanya ni kushiriki uchaguzi. Tushiriki uchaguzi, tutengeneze grassroots huko kwenye local government, vijiji na vitongoji. Ndio mtaji wa kupata diwani, ndio mtaji wa kupata mbunge. Kwa hiyo sisi Vyama hivi 11 tutashiriki uchaguzi, lakini pale tu waziri mwenye dhamana atakapokuwa ametenda haki kwa wagombea wetu kurudishwa katika mchakato ambao tunaamini kwa sababu wamekidhi matakwa yote yaliyotakiwa, watarudishwa. Na yale maeneo ambayo tayari wameharibu jana, bado wizara ina nafasi ya kurejea na kutoa maelekezo ya kuwarudisha wagombea wetu. Twende tukashindane kwa hoja, twende tukashindanishe sera kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa. Ndugu waandishi habari, tuna tofauti ya kimitazamo katika kuendea masuala haya ya kisiasa. Baadhi yenu wengine wamenipigia simu asubuhi. Mmoja, kuna wengine wametoka kwenye uchaguzi bwana, nyinyi mnasemaje? Nyinyi DP mnasemaje? Nikamwambia sisi DP tutaendelea na uchaguzi, lakini pia na vyama vingine hivi 10 na sisi 11 tutaendelea na uchaguzi. Tutaendelea na uchaguzi kwa sababu siku zote anayesusa chakula ni aliyeshiba. Mwenye njaa hawezi kususa. Sasa mimi huyu ana wabunge, ana madiwani, alafu sasa shiriki local government, haathiriki. Mimi nataka nipate mtaji niende kule kwenye local government nikashinde, kesho nitengeneze diwani, kesho kutwa nipate mbunge. Tasusa namna gani? Kwa hoja ipi? Kwa hivyo nimeona yule mwandishi aliyonipigia simu, ni hii swali nilijibu hapa. Tutashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa huku tukiwa na imani kubwa kwamba wagombea wote, sio wa vyama hivi, wote ambao walistahili kushiriki mchakato huu, TAMISEMI itawarudisha katika mchakato. Baada ya utangulizi, katibu unaweza ukaongezea kidogo alafu ukapata mheshimiwa rais. Alafu mwisho nitamaliza.
Ndugu zangu wanahabari, ningetaka kuongezea tu aliposema mwenyekiti wangu kwamba chama cha siasa ni taasisi inayoheshimika sana na ni taasisi ambayo tunaamini kabisa kwamba inafanya mambo yake baada ya kujiridhisha na yale ambayo yanaweza kuwa yanatokea. Sasa sisi binafsi tulichofanya cha kwanza kama alivyosema ni kupeleka malalamiko ambayo ni mapingamizi pamoja na rufaa katika kamati husika ambazo zimetamkwa ndani ya kanuni na sheria za uchaguzi huu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa yale tuliyoyafanya katika hatua hizo, waziri mwenye mamlaka, ofisi ya TAMISEMI itashughulikia hilo, na sisi tunaamini kwamba tutakwenda kushiriki uchaguzi kwa sababu ndiyo lengo rasmi la vyama hivi vya siasa. Labda niwapeni historia kidogo. Mnakumbuka kwamba mwaka 2015 kuna baadhi ya vyama pia viliwahi kususia uchaguzi wa marudio wa Zanzibar, kama mnakumbuka waandishi wa habari. Lakini hasara yake ni nini? Leo hii tumeona ni chama kimoja tu kimeweza kuchukua uwezo tuseme uwezo wa kuunda serikali pamoja na baraza zima la wawakilishi Zanzibar. Sasa mantiki hiyo ni kwamba ni kama hii hii ambayo tunaiona leo, kwamba hatuwezi kuachia kwa sababu tunaamini kabisa kwamba wananchi wanataka kufanya mabadiliko na hawawezi kufanya mabadiliko kupitia njia nyingine yoyote isipokuwa kwa kupitia chaguzi. Na sisi tuna lengo la kushiriki chaguzi na kushinda chaguzi katika maeneo ambayo tunaamini kwamba tunastahili kushinda. Kwa hiyo mheshimiwa waandishi wa habari, niwaambie Watanzania kwamba kwa sababu tunakwenda kufanya uchaguzi, waamini kabisa kwamba tunakwenda kufanya uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao tutakwenda kupeleka hoja, tutakwenda kupeleka mambo ya msingi ya wananchi na sio kwenda kupeleka kejeli. Sisi tunataka kuwaelekeza wananchi jinsi ya kufanya uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kushiriki uchaguzi kwa lengo la kuchukua maeneo ambayo ni rasmi, yapo yametengwa na TAMISEMI kwa ajili ya kushiriki chaguzi hiyo. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.